Mabinti zetu hawa wa miaka hii ni tofauti na zamani. Hawa wa miaka hii wa www.com ni waajabu kweli. Yaani kijana anamsemesha leo, anakubali leo leo.
Hey!
Hapo hapo anapokubali, hapo hapo at the spot njaa inatokea hapo.
What?
Hapo hapo nywele zinafumuka hapo hapo. Hapo hapo anaishiwa viatu. Hapo hapo kuna party ya birthday inatokea. Hapo hapo, yani kila kitu at the spot.
Hey!
Unajiuliza sasa, tusingekutana usingekula? Tusingekutana usingesuka? Tusingekutana ndo usingelipa renti? Ndo usingelipa stima? Ndo usingejiunga bando? Yani hapo hapo. Hai. Jamani. Ndio maana kuna wengine mabinti mnasema mimi napata mchumba wananiacha, mchungaji niombee. No. Sio kwamba una mikosi, huna mikosi, ila umezidisha mizinga. Unaifahamu mizinga? Mabomu. Mpeleka Ukraine hapo hapo. Unampiga mabomu. Mpaka mwisho kijana anajiuliza, hapa pana wife material hapa kweli hapa? Nitaweza kweli? Maana leo leo tu umeshakubaliana leo leo. Unamwambia baby, nataka nikasuke kesho. Kuna nywele fulani za shilingi 500 nzuri sana, za 1000, 2000 ziko vizuri. Anakomaa kwa sababu ndio siku ya kwanza. Anasema ngoja na mimi nijitutumue. Angalau hajamaliza hayo kwanza. Anasema alafu samahani nilisahau. Kesho nitawahi mahali ya kula njiani, ya kufanya nini, ya nini. Kwa hiyo ukinitumia 3000 itatosha. Kwa hiyo 2000 nywele, 3000 kesho. Anasema alafu nilikuwa nimesahau. Na kuna classmate wangu ana birthday kesho kutwa. Kwa hiyo inabidi nimpelekee zawadi. Eti na wewe unaelewa nitaenda mikono mitupu kweli? Kwa hiyo naomba angalau nikipata 5000 itanisaidia kuna. Mwisho mtu anasema hii hama sitaiweza mafuta. Unashangaa kesho kutwa message inakuja, samahani, nimemuuliza Bwana, ameniambia niombe tena. Wewe hakuna cha Bwana wa mbinguni, amezitumia akili zake sawa sawa. Umemshitua. Umempiga bomu, lazima shituke. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayo kaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kulembua pepo mkubwa. Unalembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Alafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwani kila mwanaume anayepata ananiacha? Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha? Walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey! Siku moja niliongea ujinga. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuwaza ujinga. Hata leo asubuhi tu itakuwa umewaza ujinga tu. Sema tu bahati nzuri hatuusikii. Mimi nikasema kama ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili. Yaani mara ya kwanza iwe pre-marriage, yani ndoa ya matazamio. Yaani muje hapa kanisani, mchungaji awekee mikono, aseme mko tayari kuoana? Mnaenda kutest mitambo? Mkatest kabisa ndio. Muende kwa amani ya Bwana, waende. Wakae miaka hii. Ndipo wakirudi, ndipo mchungaji uulize yale maswali. Kwa sababu unaponiuliza utakuwa tayari katika shida na raha. Mimi sijaziona, sijazifahamu, sijajua mateso ya huyu mtu. Alafu unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha. Ndio mmekutana hapa kwa kanisa. Maana tuko tu binti utafikiri kapepo. Hakatulii. Kila kijana kana mchuna utafikiri kadi ya umoja. Yaani kila mahali yeye ni kuchuna kushoto, ni kuchuna kulia. Amewapanga vijana, amewapanga vijana bila kufahamiana na suruali zao. Anamwambia baby ni wewe. Ni wewe.
Yaani mwambie kama ni mimi, simu yangu imezima charge, naomba ya kwako hii nitumie kwa sababu anyway, kwa sababu ni mimi, kwa hiyo haina. Amewapanga vijana hawaelewani. Anaweza kawaomba pesa za kusukia 10, wote wakatoa, akasuka za mtu mmoja, au wengine wanaambulia picha. Baby. Utapokea magari sasa kama huna hela. Nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na discipline ya fedha. Yaani mimi nianze kukudanganya mtu mzima huko hapa na elimu yako, pokea nyumba, I receive kutoka wapi? Unajua wakati mwingine waumini kuweni na akili. Vitu vingine wachungaji tunawatamkia msitunyime sadaka, lakini ukweli magari yanatafutwa, nyumba zinatafutwa. Yaani ukitaka fanya kazi, chakalika. Wewe unataka upate gari, kazi huna, si utaanza kutusumbua mafuta. Hujawahi kuwaona watu wana simu hana hata hela ya kuweka salio. Kila siku tafadhali nipi, please call me, sijui nini, recharge me. Kama ulikuja hapa nikutabirie kitu from nowhere, hiyo subiria kwa wachungaji wako. Mimi nimekuja nikwambie katafute watoto ulioterekeza. Mimi nimekuja nikwambie anza kuishi maisha mazuri na mke wako. Mimi nimekuja nikwambie acha dhambi uende mbinguni. Mimi nimekuja kukwambia ishi maisha, fanya kazi. Biblia imesema asiyefanya kazi na asile. Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Sasa unakaa tu hivi. Nataka niende kwa mtume. Akafanyeje? Anipe maji. Alafu nikijinyunyizia hela ziwe zinakuja. Yaani unataka uwe jini ambalo itakuwa linapewa hela tu hivi hivi. Mimi nakwambia ukweli hata kama utanichukia. Na nitakwambia ukweli hata kama utasema kuanzia leo huyu mchungaji sio rafiki yangu. It's okay. Lakini nikwambie ukweli, unataka gari, fanya kazi. Unataka sijui nini, jishughulishe. I receive. Una receive kutoka wapi? Eti pokea makontena kutoka China. I receive. Hujawahi kuuza hata maparachichi, hujawahi kuuza hata maavocado, hujui hata kurudisha chenji ya machungwa, alafu upokee makontena kutoka China.